Swali jingine limetufikia kutoka kwa mmoja katika mabinti wa Kiislamu au anajiita kwamba yeye ni Muislamu, anasema kwamba anataka kujua nini hukumu yake. Yeye alipewa ujauzito na mwanamme ambaye sio Muislamu, na baada ya kumpa ujauzito ikabidi sasa aanze kumshinikiza ili atoe ule ujauzito ambao umempa ili waendelee kuishi pamoja. Ikawa ni aina ya shinikizo kwa sababu walitofautiana. Na huyu binti anasema kwamba kutokana na shinikizo lile ikabidi akalazimika kutoa ujauzito wake, lakini sasa hivi anagundua kwamba amefanya kosa kubwa, afanye nini? Nimwambie huyu binti anayeuliza na mabinti wengine mfano wake kwamba jambo la mwanzo, zina ni katika makosa makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na mahusiano ya kindoa au mahusiano ya kimwili nje ya mkataba wa ndoa, hii ni katika madhambi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya madhambi yanakulazimisha kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujing'oa katika yale madhambi, kujutia katika yale madhambi, kuweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hutorudia kufanya yale madhambi, lakini kukithirisha kufanya mambo ya kheri, kuonyesha kwamba uko serious kweli kwa madhambi uliokuwa umeyafanya. Hii ni hatua ya kwanza ambayo mimi nakunasihi binti uliuliza hili swala, fanya kwanza tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi ya zina ambayo umeifanya, na njia mojawapo ya kujiepusha ni kuachana kabisa na wewe mwanamume asiokuwa wa Kiislamu na kuvunja mahusiano naye, kwa maana ndio aliyokusababishia kuingia katika matendo hayo ya zina. Lakini la pili, swala la kutoa mimba katika Uislamu ni haramu, na mimba inapofikia umri fulani, hasa miezi 3 au 4, kwa mujibu wa wanachuoni wa Kiislamu wanasema inakuwa tena sio mimba, inakuwa ni kiumbe. Kwa hiyo unapokuwa umeitoa unakuwa umekiua kile kiumbe kilichopo tumboni, kwa hiyo unakuwa umefanya mauaji ya mtoto wako. Kwa hiyo kuna kesi mbili, kuna kesi dhambi mbili kubwa, ya kwanza ya uzinifu, lakini ya pili ya mauaji. Haya yote ni madhambi ambayo hayasameheki isipokuwa kwa tauba, kwa sharti zake hizo nne ambazo nimekueleza. Allahu aalam. Jazakumullahu khairan.